Tafsiri ya yale maneno ilikuwa ni nini kwa sisi ambao hatuelewi lugha ya Kiha?
Aha, tafsiri ya nyimbo yenyewe ni ndege, ni fumbo, ni bibi harusi. Wanachukulia ndege kwa sababu mara nyingi ndege zina rangi nyeupe. Kwa hiyo na bibi harusi siku hiyo amevaa nguo nyeupe, shela amevaa nyeupe. Kwa hiyo wanamsifia bibi harusi anatembea kwa madaha, anatembea kwa madaha, kwamba pia umo umo wanasikitika kwamba bana anatoka kwenye familia yetu anaenda kuanza maisha katika familia nyingine. Kwa huko pia kuna sheria zake, kuna sheria za familia nyingine tofauti na huko alikokulia na aliko nini. Kwa hiyo kule ile wanaimba balatwa eguchulikiloboba, yani kwamba wanaenda kumbadilisha kitabia, kinini, kwa kila kitu. Kwa hiyo wanasikitika pia na kufurahi hapo hapo pamoja.
Hongera sana. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo wa kwanza kurekodi wewe na kuachia, lakini mlifanya kama bendi, haukuwa wa Bizman peke yake, ulikuwa ni wa In Africa bendi au kina Bob Rudala.
Asante. Ndio, ndio. Ni wa bendi, kama bendi. Hakuwa kwangu pekee in Africa kwa sababu tumeshirikiana,
Mlikuwa ngapi kwenye bendi?
tuko saba.
Turudi hapo kwenye kupatana sasa kwenye bendi baada ya kutoka African Stars. Ulitoka toka vipi kwanza?
Unajua hizi bendi za mziki wa kopi tunatembeleana. Sasa kama bendi fulani wanakuhitaji, wanakuja na sera zao kama vile wachezaji wa mpira, unaona?
Na wewe kwa ofa mezani.
Wanakuja na sera zao na ofa mezani na nini bana, sisi tutakufanyia 1 2 3 na sisi maisha yetu yako hivi hivi hivi. Basi nikavutiwa nao jinsi walivyokuwa nao, kwa sababu ni bendi kubwa, bendi kubwa sana hapa mjini. Kwa hiyo na mimi nikaona
In Africa sasa.
nimepandishwa daraja, yani kutoka kule nilikokuwa na huku sasa hii ni bendi kubwa.
Toka
Kwa hiyo hapa ndio nitaonyesha kipaji changu vizuri na maisha yataenda.
Ambao ulikuwa ni mwaka ngapi huo?
Ni muda kwa sababu kwenye bendi peke yake na zaidi ya miaka 20 in Africa bendi.
Kwa hiyo ulikuta In Africa tayari imeshaanzishwa.
Nilikuta tayari imeshaanzishwa. Sema walikuwa na shida ya mpiga kinanda. Mpiga keyboard alikuwa ameacha, kwa hiyo wakanichukua mimi. Wakaniambia bana, wewe jinsi tulivyokuona unavyoimba na unavyopiga unatufaa kwenye bendi yetu. Basi tukaendana kitabia, ndio maana nipo mpaka leo.
Na Bob Rudala.
Na Bob Rudala.
Mko wangapi mle ndani kwenye bendi?
Sasa Bob Rudala nilimvuta mimi. Yule alikuwa ni rafiki yangu sana. Nilikuwa napenda uimbaji wake, pia anapiga na kinanda pia. Kwa nikasema tukiunganisha nguvu, na pia ana sauti nzuri mno. Nikasema tukiunganisha nguvu, bendi yetu itaenda mbele zaidi.
Na ikaenda In Africa Band.
Ikaenda. Na ni mtunzi mzuri. In Africa Band.
AKA In Africa Band.
In Africa Band.
Imetoka The African Stars imeenda In Africa.
Wazee wa Indege. In Africa ndio.
Wazee.
Wa Indege. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Maisha yakaanzia hapo. Tuseme rasmi Indege ikakuweka kwenye ramani ya waimbaji sasa.
Ikaniweka ndio.
Kutoka kwenye kupiga kinanda.
Sawa sawa.
Kuna mimi naweza nikasema hayo ndio mafanikio yako alipoanza katika sanaa ya uimbaji.
Yani na kufahamika kwa ujumla, kwa sababu tulifanya na video na nini, na pia nyimbo unaporekodi hata huyo Koffi Olomide usingemfahamu kama asingeingia studio.
Producer alikuwa nani wa huo wimbo?
Producer bana ni Enrico.
Enrico.
Enrico ndio katurekodi na ndio ka mix kila kitu.
Mlifahamiana vipi na Enrico?
Enrico ni mdogo wa Roy ambaye ni kiongozi wangu in Africa Band.
Roy. Yupo Roy.
Pia Enrico tulikuwa naye pamoja kwenye bendi kabla hajaacha. Tulikuwa naye in Africa Band.
Okay. Mlikutanishwa in Africa.
Ndio tulikuwa nao pamoja.
Na uswahili ukadumu mpaka leo.
Mpaka leo.
Na chemistry ikawa kali sana.
Ikawa nzuri, tukashikana hiyo.
Sehemu yoyote ukisikia wimbo umetengenezwa na Enrico lazima utasikia kuna mikono ya Bizman. Sehemu ukisikia Bizman basi utamsikia Enrico.
Mara nyingi, nyimbo nyingi sana. Ndio, ndio. Nimefanya kazi kwa Enrico, nimefanya kazi kwa P-Funk, nimefanya kazi kwa Master J. Nyingi sana.
Kumbe umefanya nao kazi hao. Lakini ulisema P-Funk mkali sana.
Sana.
Nakumbuka ulisema P-Funk mkali sana.
Unajua tena Anapenda vitu vizuri. Ni mtu mwenye kipaji, anapenda ngoma ikitoka isiwe na makando kando yoyote, anapenda ngoma ikae simame. Ndio maana alikuwa ni mkali kidogo.
Msanii gani ushawahi kufanya naye kazi pale kwa P-Funk Majani na ukaona anazingua, ukiachia mbali TID na Kiuchila?
Alikuwa anazingua. Uzinguaji ni kwamba mtu ana uwezo wa kulipia studio, alafu uimbaji kidogo
Uko chini.
unasumbua sumbua kidogo. Kwa hiyo ndio uzinguaji wenyewe. Kwa hiyo huyo anapoteza muda mwingi, mnamuelekeza, mnafanya nini nini.
Nani huyo alikuwa anazingua
Wapo wengi walikuwa wanakuja, ni wengi
ambaye ulishindwa kuvumilia mpaka ukamtaja? Sio bwana fulani bwana.
walikuwepo wengi, tulikuwa tunahangaika nao, lakini kwa sababu ndio kazi yetu.
Kama nani sasa?
Walikuwa wadogo wadogo, sio hawa wenye majina makubwa. Ndio.
Kati ya TID na Kiuchila nani ambaye ungependa kufanya naye sana kazi? Ambao unaona anaweza akakuzingua.
Ambaye nani yule yuko moja kwa moja. Kiuchila yuko moja kwa moja.
Kiuchila wewe TID vipi?
TID kidogo alikuwa na mengi.
Lakini pia tetesi sio kwamba Bizman ni mtu kutoka kule kiasili, kwamba huku ndio hivyo tu tena,
Hapana. Kwamba huku nimevamia?
ndio hivyo tu tena, sababu kwa mama na nini,
Hapana, hapana. Hapana. Kwa sababu ingekuwa hivyo tusingehama bibi yake na bibi yake mpaka mama yangu nimemwona, bibi zangu, wajomba, upande wa mama na wa baba wote.
sio kwamba bibi wa bibi alihamia.
Hapana, hapana. Pia alikuwa malkia, bibi yangu mzaa baba alikuwa malkia kwenye kule kunaitwa Kibuye.
Alikuwa malkia wa Ngoma, mke wa
Anaitwa Lugimbana. Alikuwa ni malkia yeye mwenyewe, sio mke wa nani.
Mwana yeye ndiye alikuwa mtawala,
Sio yeye ndo alikuwa mtawala.
lakini mpaka leo tena basi.
Alishafariki muda mrefu. Alifariki muda mrefu.
So turudi kwenye
Na yale mambo yalishaondoka pia.
mnazitupa tamaduni, tupa tamaduni.
Sio mimi, si serikali. Wanatambua tu historia na nini vipo, lakini hawana nguvu kama vile.
Okay, sawa, turudi kwenye In Africa Band. Tuseme ilikuwa ni mwaka gani hiyo Idege imeanza kufanya kazi? Umesema umeshasahau pia mwaka ambao umetoa hiyo ngoma.
Indege. Indege, kumbuka ni miaka kama 17 imepita.
Turudi hapo, ulifanya album na In Africa Band, ilikuwa na nyimbo ngapi
Ndio. Ilikuwa na nyimbo 8.
ambazo wewe umeimba peke yako?
Nilizoimba peke yangu ni hiyo tu.
Hiyo Indege, nyingine mmeimba kama band.
Nyingine tumeimba kama bendi tunashirikiana.
Ilikuwa inaitwaje albamu yenu ya kwanza?
Indege, hivyo hivyo, Indege.
Hiyo na majina ya nyimbo ambazo zilikuwepo kwenye albamu hiyo nayakumbuka?
Nakumbuka kidogo ni Indege ya kwanza, Mgema, Ngoma Zetu, Jamila, Tanzania, Mulelwa,
Mlelwa yeye, okay. Sawa.
ndio baadhi ya nyimbo.
Ilitamba sana kwa ni Ndege. Mlelwa pia ilitamba na
Na Yala Yala ya Shababi, Mgema.
Ngema.
Mgema ndio.
Yes. Na utunzi mlikuwa nani anahusika na utunzi au wote mlikuwa mnaweka mawazo na
Rudala ni mtunzi mzuri, lakini kila mmoja alikuwa analeta nyimbo yake. Kila mmoja alikuwa analeta kwa sababu ni nyimbo za asili, kila mmoja tulimwambia alete nyimbo yake.
kwenye Mgema umeimba kipande gani mle ndani?
Kwenye Mgema nimeitikia.
Umeitikia.
Nyimbo nzima kaimba Bob Rudala. Mimi nilikuwa na kwenye viitikio nilikuwa naitikia.
Yalla yalla ile umeweka sana.
Ndio.
Mlelwa pia
Mlelwa pia nimeitikia kwenye viitikio tu.
unaikumbuka Mlelwa?
Maneno ndio kidogo siyakumbuki kwa sababu ile nyimbo hatujaipiga miaka mingi, ndio tuna mpango wa kufanyia mazoezi pia.
Okay.
Hii tu tunaipiga live.
Kanda ya Ziwa ukaona watamind sana kuiacha ile ngoma.
Hiyo nyimbo ni nzuri kwa sababu iko kama mduara hivi fulani, nzuri.
Mduara ambao umetokea Kaziwa Tabora Ismail, sio?
Tabora. Tabora
Kwa Wanyamwezi na Wasukuma walikuwa naiangalia sana na walishukuru sana kuweka kwenye ramani fulani hivi kwenye sanaa.
Yaani nzuri sana.
In Africa mlifanya albamu gani?
Tulifanya albamu mbili.
Albamu mbili. Ya pili ni albamu gani?
Ya pili ni Jamila.
Albamu ya pili ambayo
Lakini hizo nyimbo hatujazifanyia kazi bado.
hiyo albamu ya pili. Hamkuziachia kwa maana kwa zipo mpaka leo stock na hamna mpango wa kuziachia.
Hatukuziachia. Zipo. Tuna mpango kwa sababu tunaangalia kwa wakati wa sasa. Ukisikiza, unajua msanii mara nyingi anapenda kufanya maboresho. Tutaingia studio tutaziboresha, alafu tutaziachia.
Okay? Safi sana.
Ndio.
Tuachane na In African Band, tuingie kwa mtu anaitwa Bizman mwenyewe, akasimama kama solo artist, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Tuanzie hapo, wimbo wako wa kwanza kama solo artist ulikuwa ni wimbo gani na ulifanya mwaka gani?
Ndio huo ametoroshwa.
Torosho. Kwa hiyo uligusa tu alafu tayari kuna experience ya ndege.
Kwa sababu unajua muziki wa Bongo Flava ulikuwa tofauti kidogo. Kwanza labda nianzie kwanza niliingia vipi kwanza kwenye Bongo Flava, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye bendi. Alafu Bongo Flava ilianza anza, lakini nilikuwa sielewi nianzie wapi.
Sasa
Kwanza sikutamani kuingia kwa sababu nilikuwa kuna kazi naifanya.
ndio
Basi siku moja tumekutana na P-Funk, alituona live. Akaniambia bana, wewe unapiga vizuri keyboard, nakuomba kesho uje studio yangu, uje tuangalie nini cha kufanya. Kuna nyimbo za Bongo Flava nataka upige. Nikamwambia boss, da, Bongo Flava mbona mimi sielewi kitu chochote kuhusu Bongo Flava. Akaniambia wewe njoo studio. Basi nikakuta ametengeneza biti, Stara Thomas kaimba. Unajua P-Funk kwenye upigaji wa vinanda sio sana, labda sasa hivi ndio ameendelea endelea kidogo, lakini amegusagusa line akaimba Stara Thomas ile anakuita Sugu, ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa nimekuta
ananiita ananiita sugu.
anakuita Sugu, basi ya Too Proud, nikasikia ameimba chorus nini na nini, akaniuliza unaweza ukafuatisha hii?
Ilikuwa ya Too Proud enzi hizo.
Nikamwambia of course naweza kufanya. Basi nikapiga vinanda, nikajazia jazia vizuri, akapenda, akasema ndio nilikuwa nataka hivi hivi. Yaani mawazo yangu yalikuwa hivi hivi. Nikajaza vizuri, akaniambia kuna kitu kingine unaweza kupiga? Nikamwambia napiga. Kwa sababu ni kurekodi kwa track. Basi piga piga bass inakwenda safi. Piga hiki inaenda safi. Piga hiki inaenda safi. Basi ikawa nyimbo yangu ya kwanza.
Kwanza kurekodi
Kwanza. Na nyingine akawa ananitolea nyingine ambazo amezigusa kidogo biti, na mimi naweka vionjo, naweka vinanda. Kwa hiyo nikafanya kazi nyingi mno. Nyingi sana. Ndio hizo zeze mpaka na sauti pia.
Sasa umefanya pia, umegusa vinanda, sauti umeweka, umepiga nini Harmonize pale
Vinanda vile vya kwangu na sauti pia. Kwenye sauti ni sehemu ile sitaki burudani manani, zile ni sauti zangu mimi.
kabla ya JMO, ile bridge ambayo umepiga pale
Kabla ya Jmo, zile ni sauti zangu pia na vinanda, bezi ile yote ile na vinanda vingi mle.
na mwanao TID
Na TID. Na TID.
ulipiga mkwanja pale featuring ukapiga, lakini ukapiga pia mkwanja wa keyboard.
Featuring sikupata chochote.
Ah bwana, sasa
Nililipwa tu hela ya kazi ile basi. Kwa sababu nifanya kwa moyo, kwa sababu nilikuta kuna vitu vinapungua.
lakini ulifanya kwa moyo pia kwamba safi na
Aliimba sauti hii moja, lakini zinahitajika sauti nyingi. Nikafanya zile nitoke vipi,
msosi
ile nikafanya yote ile ya marehemu SB,
ipi kikuku au kama vipi
ya inahusu madem kidogo nayo.
MSB
MSB.
inachezeka sana ile ngoma. Ile amefanya na Resi au alifanya peke yake?
Hapana, kabla Kabla na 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 wewe ni kifaa inaita nimekubali kwamba wewe ni kifaa, zile ile ngoma yote ile imetengeneza mimi.
Nimekubali na na watu walishasema mengi.
Aha, ile na nyimbo ya Feruzi ile ya ukimwi starehe nilifanya mimi, na nyimbo nyingi mno za kina Nature ile nampenda mpenda nani, mzee wa busara, ile yote ile nilifanya mimi, vinanda vile nilikuwa nafanya mimi, na zile akina solo thing na kuna ndio mzee, alafu kuna ile solo thing na nani huyu wa Morogoro, Mtazamo, ile ngoma yote nimegonga mimi pia.
Starehe Profesa J Mati mtazamo ile ndio mzee ya Profesa J mtazamo.
Ndio mzee, vinanda vile nimefanya mimi,
Kwa hivyo vinanda anavyovisikiliza vyote ni mkono wako.
mkono wangu. Hata ukimuuliza P-Funk atakwambia ni ngoma nyingi mno, siwezi kuzikumbuka kichwani, ila nikisikia hata redioni mpaka leo nazikumbuka.
Sawa sawa. Sema hii ya kwangu.
Hii ya kwangu ya nyimbo nyingi mno nilifanya pale, ndio
Sawa sawa. Kwa hapo ndipo ambapo wewe ulianza kuingia sasa kwenye Bongo Flava.
nikaingia kwenye Bongo Flava sana sana. Kwa hiyo na Master J akawa ananiita bana, busy, ananipigia simu, busy, njoo bana, na wasanii wangu hapa tunafanya nyimbo, naingia kule tunafanya nyimbo.
Fanya nao. Kwa Master J pale umepiga na kina nani?
Kuna album nzima za ya Wakali Kwanza, Makamua na Jocelyn, zile zote zile nimefanya mimi.
QJ na Jose. Na tulikuwa naye hapa wiki iliyopita Makamua.
Makamua, sawa, zile ngoma zote ni mikono yangu. Na wasanii wengi tu tofauti tofauti.
Kwa hiyo album ya Wakali Kwanza umeifanya wewe.
Nimefanya mimi kwa Master J, ndio.
Hongera sana.
Na ngoma yangu mwenyewe hii nipe muda nimefanya kwa Master J.
Na ile ametorosha umefanyia kwa nani?
Ametoroshwa nifanya kwa P-Funk na kwa Enrico pia. Biti nifanya kwa P-Funk na baadhi ya vionjo pia nikafanya kwa ile track na nabeba CD tunaingiza mle najazia vitu na sauti zote nikafanyia kule.
Unaenda na data unamaliza shughuli. Tukumbushe sasa ametoroshwa lao verse moja tu ile.
Ametoroshwa. Ametoroshwa. Ngoja nianze na chorus kidogo.
Pasi na shaka, pasi na shaka. Hiyo sisi tunaibariki kabisa.
Mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu na uchungu sana, sina hata la kufanya, nahangaika sana. Wa moyo wangu nilimpenda sana, nasema tena nilimpenda sana. Wahenga walisema mdhaniaye ndiye kumbe siye, na leo naamini yamenitokea kweli najuta. Nilipokuwa na kazi nzuri nilimtimizia mahitaji yote, sasa kazi nimepukuzwa, mpenzi hanitaki tena. Kumbe alijali sana pesa, mimi hakunipenda tena. Tulipata mgeni mmoja alinidanganya ni kaka yake, tena nilimkaribisha na nyumbani kwangu akalala, akala msosi wa nguvu, pombe kibao nazo akanywa, akanipa salamu nyingi kutoka nyumbani kwa wazee. Pia akalalamika sana, eti kwa nini hatuendi kwa salimu wazee. Nilimpa heshima zote nikijua ni shemeji yangu, kumbe alikuwa ni mwizi huyo masikini.
Mimi mwenzenu.
Nasikitika sana.
Kuna
Inarudia.
namna Bongo Project tunaweza tukanunua nyimbo za Bizman alafu tukafanya remix. Tutamtafuta kijana mmoja atusaidie pia kufanya remix. Lakini hongera sana.
Nashukuru.
Ngoma ilikuwa ni kali na ilikuwa na funzo kubwa sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa hawakubali pia muziki hususan wa kizazi kipya alikuwa ni mamangu, lakini aliposikia kaka yake kaimba hiyo ngoma ilikuwa ikipigwa, tulia kwanza, tulia kwanza, subiri kwanza tusikilize.
Anaambia tulia kwanza. Ndiyo, ndiyo.
Kwa ulifanikiwa sana, na ni yule ndugu yetu ambaye kisa hichi kilimtokea, ndio?
Ni kweli.
Baada ya kusikia wimbo huu umeuachia, yeye alijihisi vipi?
Kwanza alifurahi akasema bana mwenyewe ujumbe umemfikia, lakini pia ni funzo kwa watu wengine pia.
Sana.
Ndiyo.
Walifurahi na aliusikia kipindi cha kuwa bado yupo.
Alikuwa bado yupo hai, aliusikia.
Alisikia. Baada ya Ametoroshwa
Kuna nyingine zilifuata fuata nyingi nyingi tu kama Nipe Muda.
pata album gani? Ile Ametoroshwa ilikuwa ni album pia.
Ilikuwa ni album.
Okay. Ambao album inaitwa Ametoroshwa. Ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ametoroshwa. Ilikuwa na nyimbo 8 pia.
Ametoroshwa, alafu
Nyingine sikuziachia achia, unajua.
kuwe kana. Lakini album uliachia.
Kanazo.
Album
Album niliuza.
na ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ni muda. Kipindi cha kina Mamu.
Kipindi
Cha kina Mamu, unamkumbuka Mamu?
Mamu mimi yule pale kwanza nani?
Tunagonga kuanzia kanda.
Naenda na muhuri wako pale.
Kanda naenda na mwili wako.
Naona sasa master wetu achie.
Masa unaachia.
Tunagonga tape ngapi, sijui copy hizi hapa zinaingia sokoni. Master umeacha unaondoka na kijinuuri.
Unaenda na kimuli.
Hii biashara ilikuwaje hapo?
Zilizoenda Songea utajua mwenyewe,
Lakini mlikuwa mna enjoy pia maisha hayo kwa sababu ndo yalikuwa kwenye generation yenu.
zilizoenda Tabora, Mwanza. Ilikuwa kwa kipindi kile basi ilikuwa tunaambulia chochote, ingawa haikuwa sawa kwa sababu unajua Afrika tena bado nini hati miliki au mirahaba halisi ya matunda ya muziki bado hatuja, yani kama ningekuwa napata japo shilingi 50 tu katika nyimbo zote nilizoweka mikono yangu kwenye vinanda, yani ningekuwa mtu mwingine tena.
Ina sio ungekuwa umepasuka hapo hapo.
Ningekuwa tajiri, yani ningekuwa tajiri. Lakini kwa sababu ndio hivyo, basi ni sheria zetu labda zikiboreshwa na nini tutaambulia chochote.
Umekuja pazuri tu kabla tujaenda huko kwingine kwenye sheria kuboreshwa. Nadhani sheria zipi ambazo zingeboreshwa kwako wewe kama msanii unaona kabisa ni ungenufaika kwa kiwango hicho ambacho unastahili kutokana na kazi ambayo unaifanya
Kwanza tukija tu kwenye radio zinatakiwa zilipe nyimbo zinavyopigwa zinalipia kidogo.
kwenye TV station?
Hata msanii hata kama hakupata kikubwa, kama ana haki yake japo kidogo tu mara miziki yote alofanya na nini na nini, basi kuna chochote kitu msanii atapata.
Kwa tunaona yeah, of course kwa tunaona kwenye ma jukebox watu walikuwa wanaingiza shilingi 100, 200, zile zinabadilika So wanapata.
Ehe.
Je, hizo pesa kweli zinafika kwenu wasanii? Kwa sababu kule kulipia pale kwenye jukebox ni jambo moja, ukusanyaji wa mirahaba jambo jingine, kuifikisha mirahaba ile kwa wasanii husika jambo la tatu, si ndio?
Zinafika hela ndogo sana. Ni jambo jingine. Ni jambo jingine.
Je, hizo processes zinafanyika?
Ni kweli.
Kwa sababu sisi tunaenda kwenye yale masehemu na tunalipia hizo nyimbo.
Kule tena nako kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na wa monitor. Wanakusanya wao, wanakukadiria wao. Alafu hawa COSOTA ndio yani kwa mwaka wanakuita wanakuambia bana, wewe kwanza lipia ada yako ya mwaka. Wewe kwenye mraba wako una 80,000 labda mwaka mzima, jukebox wameisha kusanya, wamefanya nini? Basi.
Ashakum si matusi, na ninapata kigagaziko unaponiambia wakusanyaji wa mirahaba pamoja na COSOTA kwamba hapa sasa hakuna ushirikiano.
Ndio.
Cha kwanza tukikubali kwamba hawa wanaenda kukusanya hii mirahaba, si ndio?
Ndio.
Ni akina nani? Kwa ni kampuni tofauti ambayo ilipewa tenda.
Ilikuwa ni kampuni, labda walikadiriwa tu, walikadiriwa kwamba bana nyinyi mtuletee mlichokusanya na nini basi.
Ukiniambia kukadiria kwenye jukebox napata wakati mgumu wa kufikiria, kwa sababu mimi ninapoenda kuweka shilingi 100 au 200 nitaandika pale, si ndio? Shilingi 100 labda nitabonyeza namba 15 itaniambia ninipe muda, si ndio?
Ndio.
Ina maana shilingi 100